MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
Kwake amelala yeye na mke wake, akakamatwa, wakagonga tu mlango, alipofungua akamtoa nje na boxer. Nguo amefanya kupelekewa nje kwenye defender na mke wake, akapelekwa kituo cha polisi. Tukatafuta siku hiyo tukampata hicho kituo, tukafuatilia kuhusu dhamana, wakasema anahusishwa na mambo ya maandamano, lakini hata kuandamana hajaandamana. Basi tumeenda hiyo siku tukapigiwa simu kwamba akaomba askari apigiwe simu, akapigia mama yetu mkoani kwamba mpigie dada aje, na mimi huku ndo dada yake mkubwa. Nikaenda kufika hayupo polisi, tukauliza yuko wapi, atupe majibu yanayoeleweka. Basi baadaye usiku tukaambiwa angalieni kwenye taarifa ya habari, kuangalia kwenye taarifa ya habari ndio tukakuta wameletwa mahakamani. Ikabidi twende Segerea tukamkuta. Yaani kitu ambacho mdogo wangu haelewi, kwanza ni mpole haelewi. Nafika Segerea ananiuliza dada uhaini ni nini? Yaani haelewi hata uhaini ni nini. Anasema tu amepewa kesi ya uhaini. Basi ndio tumesikia vijana jamani, wacho watu wacho hawana kosa, watu wamebebwa hawana makosa, wamebebwa tu wamepelekwa huko. Mdogo wangu ana mke ameoa hata mwaka hana, ana mke ana mimba miezi 7. Hivyo tumetoka jana kumtoa hospitali pressure. Amepanga na pikipiki ya mkataba bado miezi 3 amalize mkataba. Pikipiki iko pale tumeipaki, mwenye pikipiki anaitaka. Yaani kwa kweli swala limerudisha nyuma sana maendeleo ya watu. Yaani hapa hatujui hata mtoto mdogo wetu akitoka anaanzia wapi anamalizia wapi. Mke wake niko naye kwangu mimi ni mjamzito, tumbo alikuwa anasumbuka kila siku. Jamani, walioko huko ndani hawana kosa, hawaelewi, ni vijana wadogo, ni watu, yaani watu tukifikiria hata hawana kosa. Mdogo wangu hajui hata uhaini ni nini, anafanya kuniuliza mimi dada uhaini ni nini? Ndio kwanza mdogo wangu kaanza maisha, ndio ameanza kujitafuta, ndio kwanza godoro hata alikuwa ameweka godoro chini, amekamatwa leo. Jamani, maisha yanarudi nyuma. Mtoto watu kamtoa kijijini, ni mjamzito, haelewi hata aanzie wapi.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.